Naomba ukaniletee uzi wa chupi yako.
He! Uzi wa chupi yangu?
Ina maana haujanielewa nilichokwambia? Kwani wewe unavaa suruali?
Hapana mganga, lakini nitaweza kweli.
Kama hauvai suruali, basi nahitaji uniletee uzi wa hiyo chupi. Usiponiletea huo uzi wa hiyo chupi, siwezi nikaifanya hiyo kazi yako.
Sawa mganga, nitajitahidi niulete.
Ndiyo, nilikutana naye. Nikamwambia asiniingilie mimi na mimba yangu. Akaja akanitishia, oh, nenda kumwambia babako hivi na hivi. Nikamwambia nenda, haunitishi kwa lolote.
Basi hata mimi nimekutana naye shogangu. Nikamuuliza vipi shogangu, mbona hivyo? Akaanza kuniambia, oh, sijui yule Nyawanda, sijui ni nini, ile mimba natamani hata itoke, sijui namuendea kwa mganga. Yaani mimi nikaona kama vile ananipotezea muda.
Nisikize nikwambie, yeye wala hanitishi kwa lolote. Aende kwa mganga asiende, mimi hapa haingiliki. Mimi ndio Msambaa mtu wa Tanga. Huko nilipotoka nimeaga.
Unajua nikwambie kitu Nyawanda? Mimi yule dada namchukia. Yaani simpendi, nikimwona hivi natamani hata kutapika. Na wakati mwingine najiuliza, hivi yule mshua wa kutembea na yule mdada yule, yaani haeleweki nyuma wapi, mbele wapi? Yaani kiandunje kama kile jamani cha kutembea nacho. Na wakati ananipa taarifa zako Rizani nilimsikiliza. Yaani nilimpuuzia tu. Yanaingilia huku, yanatokea huku.
Yaani hapo ndio ninapokupendea Debora. Hukwepeshi, huna mambamba, ukifa uozi, ukioza unuki. Wewe ndio shoga mboga wangu na kukubali ujue.
Nakuelewa shogangu, unajua nakuelewa. Niko pamoja na wewe kila kitu. Yaani kila unachokipanga niko pamoja na wewe. Ila na wewe, kwa nini mbebee mshua mimba? Si ukaitoe tu.
Unasemaje? Yaani nitoe mimba yangu mimi? Hii mimba haiwezi kutoka abadani. Hakuna cha shangazi yake mimba wala mjomba wake mimba. Kwa jinsi ninavyompenda Mshua, niko tayari kwa lolote lile.
Yaani Nyawanda na wewe, yaani wewe bado binti mdogo kabisa. Aya, mimba la nini sasa hivi uanze kuteseka? Yaani unataka kujizeesha saa hizi mtoto mdogo, uondoe uzuri wako bure. Katoe hiyo mimba shogangu.
Uzuri niliokuwa nao hauwezi kupotea. Kwa ninavyomjua Mshua, atanitunza mimi na uzuri wangu pamoja na mwanangu. Upo?
Mganga, kama nilivyokuambia, nimekuja hapa na shida. Kuna watu wananifitinisha na mpenzi wangu. Hawataki niwe na mwanaume wangu. Na huyo mpenzi wangu, mi hapa nina ujauzito wake. Sasa huyo mtu anataka kutugombanisha. Kama yupo na kama anataka kunifitinisha mimi na mpenzi wangu, yaani nataka akijaribu hilo jambo lake, hapate maumivu makali kwenye mwili wake. Yaani ashindwe hata kufanya chochote.
Binti, karibu sana kwa mganga Ndele. Hapa ndio sehemu ya kutibu matatizo yote. Bakayombaka na keki. Olowe ntokota no kwintobokota. Ani ahanaha nale kwintobokota. Sasa hilo limekwisha. Je, upo tayari kwa masharti yangu nitakayokupatia?
Ndiyo mganga, nipo tayari kwa masharti yoyote yale utakayonipatia.
Binti, unaonekana jasiri sana, mwelevu, msikivu. Sasa naomba utege masikio yako na unisikilize kwa umakini ninachokuambia. Naomba ukaniletee uzi wa chupi yako.
He! Uzi wa chupi yangu?
Ina maana haujanielewa nilichokuambia? Kwani wewe unavaa suruali?
Hapana mganga, lakini nitaweza kweli.
Kama hauvai suruali, basi nahitaji uniletee uzi wa hiyo chupi. Usiponiletea huo uzi wa hiyo chupi, siwezi nikaifanya hiyo kazi yako.
Sawa mganga, Nitajitahidi niulete.
Baba, samahani sana. Mimi nimekuja kwa lengo moja tu. Nimekuja kukuambia ukweli ambao unahusu mwanao. Nadhani ulishaniuliza sana tu kuhusu binti yako. Na nikawa narukaruka tu juu nikawa sikwambii ukweli. Kwa mimi hapa nimekuja kukuambia ukweli tu. Mwanao Yawana ana ujauzito.
Eh? Wewe kweli?
Sasa babangu, nikudanganye kwa lipi au nikuongopee kwa lipi? Ana ujauzito mwanao Yawana. Kwa hiyo babangu, nakuomba ukae naye binti yako. Yaani umuulize ili mradi asikufiche. Yaani asikufiche lolote kwamba Yawana mwanao ana ujauzito. Yaani asikudanganye kwa lolote. Kaa na mwanao chini umuulize.
Unajua hii hali niliigundua mapema sana, na ndio maana kama utakumbuka nilishawahi kukuuliza mara kadhaa, lakini nilipata nguvu ya kukuuliza wewe baada ya kuona mambo yanayofanyika hapa ndani. Maana unakuta chakula hiki anakula, anatapika, anafanya nini, vyakula vingine hataki. Sasa ndio maana nikaja nikakuuliza wewe, lakini na wewe kwa namna ulivyo ukanikatalia. Da! Sasa kama leo umeamua kuniambia ukweli huo, mimi nakushukuru sana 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 sana. Da! Maskini.
Sawa babangu. Basi ndo hivyo. Kama ukijua kwamba mwanao Nyawana ana ujauzito. Ana ujauzito kabisa. Yaani inavyokunyima amani wewe ndio inanyima amani mimi. Kwa kutokana. Yawana bado ni mwanafunzi, ametoka kumaliza shule juzi. Anasikilizia majibu. Alafu leo ameshika ujauzito wa mwanaume nje. Wapi na wapi? Hauoni kama babangu anakutukana? Mtaa huu wote wakae watu wakuzungumzie wewe. Huoni kama anakutukana? Na ukija ukiangalia mzee wangu wewe unaheshimika. Tena unaheshimika vibaya mno. Huu mtaa wote watu wanakuheshimu. Si wakubwa, si watoto, wanakuheshimu. Leo mtoto wako mwenyewe anakuvua nguo, kweli? Kwa hiyo babangu, ukae naye mwanao na tena umchunguze, yani asikudanganye kwa lolote lile. Yani asikudanganye mwanao tu kwamba wewe jua kwamba ana ujauzito. Yani mchunguze kwanza, haiwezekani, maana anakutia aibu mtaa. Alafu nilisahau. Na sidhani kama ile mimba ina baba. Maana mwanao alivyokuwa anapuyanga, Juma yeye, Asumani yeye, Mohamed yeye, kila mtu yeye, na mpaka imefikia sasa hivi anaitwa jamvi la wageni. Huoni kama babangu unatukanika? Haiwezekani. Yaani inaniuma babangu anapokutukanisha. Yaani lakini baba, ngwambie kitu inaniuma sana mwanao binti yangu anavyokufanyia vile. Yaani kama mtu aina gani, mtu ambaye asikii muda wote, amekuwa mtu yeye ni yeye tu. Haoni kama anakutukanisha babangu.
Samahani, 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 samahani dada. Samahani. Mshua ni nani na anapatikana wapi?
Samahani kwanza kakaangu, kabla sijakujibu kwamba huyo mshua namjua au simjui, naomba kujua una shida naye gani kwani?
Mshua ninayemtafuta mimi ni mshua ambaye taarifa zake ninazo muda mrefu sana, kwamba huyu mshua kwanza aheshimu wanawake wa watu na hakuwa anayemuogopa. Hapa ninapoongea na wewe tayari ashampa mimba mke wangu. Kwa hiyo ninamtafuta mshua niweze kumgawanyisha, ajue kwamba kuna watu ambao hawapendi ujinga.
Lakini kakaangu, hebu ngoja nikwambie kitu. Tena itakuwa ni msaada katika maisha yako yote. Hivi unawezaje kumtafuta mwanaume ambaye unahisi anatembea na mkeo tena na silaha mkononi kweli? Yaani hapo umehisi tu kwamba kampa ujauzito mkeo, lakini huna uhakika. Vipi kama nyuma yake kuna wanaume wengine watatu au na zaidi? Wote utapambana nao kwa staili hiyo? My dear, mbona utaishia gerezani? Yaani utafungwa, alafu mwisho wa siku utamwacha huyo mkeo anakula burudani mtaani na wanaume wengine. Sikia nikwambie kaka, kwa zama tulizokuwa nazo sasa hivi, hutakiwi kabisa kutumia maamuzi kama hayo ya kujichukulia sheria mkononi, eti kwa ajili tu ya mkeo ametoka nje ya ndoa yake. Kakangu, hebu tumia basi hata akili yako uliozaliwa nayo, kama ya darasani ilikushinda. Hivi ni kweli kabisa uko radhi kugombana na mwanaume mwenzio kwa ajili ya mwanamke kweli?
Unajidhalilisha bwana. Hivi kwa umma tulionao sasa hivi, wanawake wa kipindi hiki, unataka upambane kwa vile katoka nje ya ndoa yake? Mbona utajichosha babangu? Sasa hivi unahangaika na huyo mshua ambaye ndio unamuhisia kampa mimba mkeo. Vipi kama kuna wanaume wengine watatu au wanne wako nyuma yake? Utawaumiza wanaume wangapi? Utapambana na wanaume wangapi? Ukiona mpaka mwanamke kaamua kutoka nje ya ndoa yake, basi kuna mambo haya matatu au na zaidi ambayo yamempelekea kufanya hivyo. Yawezekana wewe haumtoshelezi kitandani, ndio maana naye kaamua kutoka nje kumtafuta mwanaume ambaye ana ufundi wake, anamjua kumkuna na kumfikisha anapopataka. Ndio maana akaamua kutoka nje. Liangalie kwanza hilo, je, unamtimizia? Kingine, huenda mahitaji yake ya kifedha pia haumtimizii. Kwa hiyo kaamua naye ajitafutie mtu wa kwenda kumsapoti. Sijui unanielewa vizuri? Na kingine, huenda ni hulka yake tu yeye mwenyewe na umalaya wake tu, miemko yake ya kimwili inamfanya hangaike hangaike kuonjaonja kwa kila aina mwanaume. Siku hizi ndo zama za wanawake wanaoishi kwa staili hiyo.
Dada, umekuwa muda wangu mwingi sana yani. Ngonjera nyingi, ninachokuahidi, ninatafuta mshua. Nitakutana naye tu ipo siku. Fa ama fa ima. Ama zake ama zangu. Damu itamwagika.
Baba.
Baba nani? Mtoto mshenzi sana wewe. Wewe unataka kuniua mimi? Unataka kuniua mimi? Eh?
Sasa baba, mimi nataka kuua na nini?
Huyu wewe. Si ndio? Muda wote nakuuliza hapa ndani. Wewe vipi? Wewe una mimba? Wewe vipi umenikatalia kata kata? Haya niambie, si unajifanya hujui? Hii mimba uliobeba ni ya nani? Mara ngapi nimekuuliza hapa ndani? Nakuuliza wewe vipi? Una mimba? Ah, mimi unanikatalia. Leo rafiki yako kaja hapa. Kaeleza mwanzo mwisho mpaka namna unavyozurura mtaani kote. Kaeleza yote. Mbwa mkubwa kweli wewe. Wewe unataka kuniua mimi? Alafu unakuja hapa baba, baba. Wewe. Sasa ninachotaka kukwambia kitu kimoja. Nisikilize kwa makini sana. Ingia humu ndani. Ingia ndani. Chukua kama ni kabati, kama ni kitanda, kama ni mabegi, wewe chukua ondoka. Ila mimi nikirudi huku nisikukute hapa, nitakunyonga, nitavunja kichwa hicho.
Sasa baba, nitaenda wapi na hali yangu hii?
Unaniuliza mimi? Kwani hii mimba wewe umeitoa wapi? Nenda ulikoitoa hii mimba ndio uende huko huko. Unaniuliza mimi? Mbwa mkubwa, umenielewa nilichoongea? Nikirudi hapa nisikukute, na nikikukuta hapa. Hey. Hey.
Hivi si unajua tukuweza kufikia mwafaka wa mazungumzo yetu.
Hebu sikia Joy, nikwambie kitu. Wewe kwa sasa hivi hebu achana na hayo mambo. Unajua kuna jambo jipya limeibuka hapa afu hujui.
Jambo gani tena hilo?
Yaani kuna jipya, tena jipya la mwaka. Mpaka kiasi kwamba najikuta nimevurugwa vibaya mno. Hivi unajua kwamba Mshua kuna mwanamke mwingine kampata pia. Kinachoniumiza zaidi na kunivuruga ubongo wangu ni kwamba yule mwanamke ni mjamzito, ana mimba ya Mshua.
Unasemaje Daisha? Kuna mwanamke aliyebeba ujauzito wa mpenzi wangu Mshua? Kivipi? Inawezekanaje? Unajua fika mimi yule mwanaume nimempigania, nimempambania, nimepigana vita na vita kwa watoto wadogo wanaosoma mpaka watu wazima. Na unajua fika mimi napambana ili nipate ndoa ya Mshua. Leo unaniambiaje kivipi mwanamke tu anatoka huko aletea mbeba mimba Mshua?
Ndio kama ulivyosikia Joy. Kwa hiyo yani hapa nimevurugwa vibaya mno. Cha msingi naomba tu tuangalie tunafanya nini ili kuweza kulitatua hilo tatizo. Maana kibaya zaidi kama kumroga mimi Mshua nishamroga vya kutosha. Nimeenda kwa kila aina ya mganga, lakini mwisho wa siku hakuna hata nilichoambulia. Kwa Kwa hiyo wewe hapo ulipo, kama una matambiko ya kwenu ya kufanya ili uweze kumnyoosha mtu, naomba ufanye, tusaidiane. Kama sio matambiko, una mganga ambaye unamwamini ni mfanyaji wa kazi mzuri, naomba twende ili tuweze kumkomesha Mshua na kuharibu hili swala ambalo wamelianzisha na huyo hawara yake.
Daisha, yaani mimi nilikuamini nikakuamini tena, nikakukabidhi Mshua. Vipi unamwacha tu analandalanda mpaka anampa mwanamke mwingine ujauzito?
Hivi je, unajisikia vizuri au unalopoka tu? Yaani namwachia kivipi? So unajua fika kwamba hili swala mimi ndo ambaye nimelisimamia, eh? Na unajua fika kwamba sifanyi mambo yangu kwa ajili ya kusimamia jambo lako wewe. Na unajua fika kwamba sifanyi jambo langu lolote kwa ajili ya kusimamia swala lako wewe na Mshua. Alafu unaniambia nimemwachia. Wewe unahisi mimi nimependa Mshua kumpatia mimba ya mwanamke mwingine? Hebu acha mambo yako meusi bwana.
Kwanza ni mwanamke gani huyu? Maana ile jambo linanipa ukakasi. Hiyo mimba ni ya Mshua au ni ya Ibra?
Mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo, mpangaji mpya jamani, mpangaji mpya, muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Ana vituko. Ona sasa anavyofanya. Ana vituko.
Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia,
Baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye
kumbe anamdangia huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo,
ana vituko. Ona sasa anavyofanya.